Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu na viongozi wote mlioko hapa, bado najisikia uzito kuelezea jamii ya Watanzania hali ya kamanda wetu, kiongozi wetu Tundu Antipas Lissu. Najua nina jukumu kubwa kama mtendaji mkuu wa chama kuutaarifu umma juu ya hali ya rais wa chama cha wanasheria Tanzania inavyoendelea. Ni majonzi makubwa sana, na kama kuna mtu katika taifa hili alifanya hicho kitendo, anatakiwa ajitafakari sana. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ni kweli tuliambiwa alipigwa risasi kama 5 kwenye mwili wake, lakini kulingana na hali ya mwili ulivyobomolewa, yawezekana zilizidi. Risasi hizi ni za kivita, kwa sababu mashine gani si ni bunduki ya kivita jamani? Sasa hebu fikiria ipate tu mwili wa mwanasheria, mtu aliyezoea kwenda mahakamani, sio kwenda gym. Tunategemea nini kitaendelea pale? Kwa kweli leo ni siku ya 5 akiwa anatibiwa hospitalini, na mpaka sasa hivi ameshafanyiwa operation 3, na nadhani itabidi kuzisitisha kidogo ili kumpa ahueni na yaweze kupumzika. Tulitegemea ingelikuwa ni swala tu la muda mfupi kwenda kutibiwa na kurudi, lakini kwa namna alivyoumia litachukua muda mrefu. Ni muda mrefu kweli kweli. Kwa wale waliofikiria kwamba tungeliweza tu kufanya hiki kitu haraka haraka tukatoa labda michango haraka haraka, naomba tujiandae haswa kama chama. Niwashukuru tu marafiki zetu wa nje ambao wametutumia salamu za pole kwa tukio hili na wamelilaani.